Wamewachana naye. Siku ya uchaguzi, mimi nimeambia watu, nimepata information hii uchaguzi itaharibiwa. So nimeambia watu filimbi ipigwe saa 9 na saa 10. Wale wengine ikipigwa saa 9, wengine wanadanganywa na usingizi, wanarudi usingizi, piga tena. By saa 11 kila mtu yuko kwa laini. Sema mpige kura, ikifika saa 5 muachie hapo. Watu wametokea pale, wa mama, imepigwa 57% by saa 5. Fujo imeanza. Askari wameletwa, wamevaa mask na bunduki ile mrefu na tear gas. Wamehangaisha watu ya Ol Kalou, lakini vijana na wamama wanakaa kwa laini, nasema piga sisi risasi kama wewe ni mwanaume. Wamekaa pale, imekuwa ngumu. Kufika saa 10 watu wametafuta mawe, wamekata miti, wamefunga polling station yote. Hii watu ya Ruto wakija askari wanakuta huwezi ingia. Kura imehesabiwa. Kijana amepata 35,000, Kasongo amepata 5. Hiyo ndio mlima Kenya. Sio ndio mlima? Na hakuna shida, itakuwa namna hiyo. Hiyo ilikuwa ni rehearsal. Tunajiandaa sasa. William Ruto alikuwa anafanya rehearsal vile anaweza honga watu na aibe uchaguzi. Sisi tulikuwa tunafanya rehearsal vile tunaweza kula pesa ya Kasongo, tumnyime kura na tulinde kura. Sasa tumeheshimiana. Sasa tukiendelea uchaguzi inajulikana vile itakuwa. Lakini mimi niseme watu ya Kirinyaga, sisi hatuna shida na mtu yeyote. Nimeona hii watu ya ODM anaitwa Junet Mohamed akisema, oh, watu ya Ol Kalou wamepewa goodies, wamekataa, hawana heshima kwa rais. Hizo goodies ziletwe kwetu. Nyinyi watu ya ODM chukueni goodies. Watu ya mlima hatuna haja na goodies. Sisi kama jamii tunataka heshima, heshima ya jamii kwanza. Sisi hatutaki goodies. Tunataka bei nzuri ya kahawa na majani chai, tutajinunulia ile kitu ambayo sisi tunataka. Sisi hatuna haja na hizo vitu. Hizo vitu weka Sonko, peleka kwa watu ya ODM. Sisi kwanza utupatie heshima. Number 2, bei nzuri ya kahawa, majani chai, maziwa, mchele, avocado, makadamia, nyanya na ile vyakula tunalima hapa Kirinyaga. Sisi tukipata bei nzuri, hiyo mambo ingine yote tutajifanyia tukiwa na heshima. Hatuna haja na hizo vitu ya kupewa. Na nikimalizia, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi, mimi niseme watu wengi sana walinipigia simu wakiwa na wasiwasi sana. Oh, Riggy G, kwa nini hujaenda Ol Kalou? Tukishindwa si tutaibika sana kama mbele. Tafadhali, kwa heshima ya jamii, enda pale uongee na watu watupigie kura, huyu mtu asituchekelee. Hii watu wetu wakipewa pesa wapigie mtu ya Ruto, si tutaaibika? Hata kama Ruto amepeleka 1 billion, si upange sisi matajiri ya mlima tuchange hiyo pesa tushindane na huyu. Mimi nikamwambia bwana, hakuna wasiwasi. Hii kura hakuna haja mimi kwenda huko because mimi naelewa hii watu ya mlima. I understand them. Na uchaguzi iko pale Ol Kalou, sio ya Mchina na Kamau, sio mashindano ya UDA na DCP, ni mashindano ya William Ruto na community ya Mlima Kenya. That is the contest. Na kwa sababu wapiga kura ni watu ya community, hao ndio watashinda. Kwa hivyo hakuna haja mimi kwenda huko kwa sababu mashindano ni ya William Ruto and the community. William Ruto hana kura pale, community ndio iko na kura. So there is no way the community can lose this election. So mimi namwambia kijana naitwa Methu, wewe sukuma. Ukipata nafasi unipigie simu. Methu alisukuma hakusukuma? Na maneno ikakuwa namna hiyo.
2027 will happen the same. For this mountain, it's about the dignity of our people. We want to reclaim our dignity as a community. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi. Hakuna pesa alitupatia. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, akatugeuka, akaanza kutuhangaisha. So for the mountain people, about 8 million votes, it will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much. Na vile uliona sijaenda Ol Kalou, hakuna kazi mimi nitafanya, because ni mtu ya mlima ajitafutie heshima yake, na kila mtu anajua kutafuta heshima yake na kura yake, na itakuwa namna hiyo. Nimeona huyu anaitwa Felix Koskei akiongea pahali na Kikalenjin. Nimetumiwa hiyo video na rafiki wangu Mkalenjin. Nimemuuliza anasema nini? Ameniambia anasema kumedhoka. Kwa nini? Anaambia Wakalenjin kumeharibika. Ile watu walitusaidia wametugeuka. Sasa na hii watu ya Western na Wajaluo West hatuwezi tegemea. Sasa mchukue kura tujisaidie kama Wakalenjin, mambo ni mbaya. Mimi nataka nikuambie Felix Koskei, hapana danganya Wakalenjin. Sisi hatukugeuka William Ruto. Yeye ndiye alitusaliti, akatugeuka, akatupiga. Kweli ama uongo? Tulikuwa tumempenda bure. Hakuna pesa alitupatia. Alikuja hapa na Biblia. Hapo mbeleni alikuwa ametuumiza 2007, tukamsamehe. Akakuja na Biblia hapa akasema Mwathani agocwo, tukasema nini? Amen. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Yeye ndiye ametusaliti, ametugeuka, ameanza kutuumiza. Amefuta watoto wetu kazi KRA, amefuta watoto wetu kazi kwa jeshi, kwa polisi, amevamia makanisa yetu na goons, ametuma goons wamevamia biashara zetu. Yeye ndiye alitugeuka akatusaliti. Na ni mzuri niambie watu ya Rift Valley, huyu Ruto akipotea, mimi nilimketisha chini kama naibu wake, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimemsaidia hapa mlimani kuambia watu wetu tumuamini, tumpatie kiti. Tukiwa ofisi nikaona ameanza kupotea, ameanza kuumiza jamii ya mlima. Nikamketisha chini kama mzee, nikamwambia Bwana Rais, vile unaenda utapata shida hapo mbele. Hii watu ya mlima walikupatia kura, umeanza kuwadanganya. Unaenda unaanzisha barabara, ukifika Nairobi matinga inakufuata. Watu wameanza kuleta shida. Hii maneno ya kufuta watu kazi inaleta shida. Hii watu uliwaambia utaweka pesa kwa mfuko, umeanza kutoa ile kidogo walikuwa naye, inaleta shida. Hii maneno ya kuua watoto ya Gen Z inaleta shida. Tafadhali nakuomba, hapana kosana na hii jamii. Akasema bana, wewe unaniambia nini bana? Mimi niko na 35 years experience. Wewe umeshawahi chaguliwa rais? Wewe unafikiria kuchaguliwa rais ni kitu, kuchaguliwa rais ni kitu rais? Wewe unaniambia nini wewe? Nikamwambia mimi sina experience kama yako, lakini kwa hii mlima I know more than you do, because mimi ni mmoja wao. Wewe hata kama walikupigia kura, you are not one of them. Hii maneno unaendelea naye utapata shida hapo mbele. Akajigamba sana, oh, mimi niko na pesa bana, hakuna mtu hana bei. Kila mtu hata hiyo Wakikuyu wako na bei bana. Mimi nitawanunua. Wewe unaniambia nini bana? Nikamwambia okay, sawa. Lakini nataka nikuambie hii watu hawapendi usaliti. Ukiwasaliti hao watu watakuacha. Na usaliti haina rekebisho. Akaendelea. Nikamtafuta asubuhi moja nikamwambia, wewe vile unaenda mambo yako yatakuwa mbaya. Na wewe ukicheza utakuwa one time. Tukiwa tu na yeye. Akasema wewe unaniambia nini?
That is blackmail. Me, I don't care. Ambia okay. Nikakaa nikamtafuta nikamwambia rais, hii mlima hii hapana gusa, hii mlima hii wachana naye. Akasema nitagusa, wacha nione ile itatokea. Aligusa hakugusa? I told him, the problem you have found yourself in is your own creation. You betrayed them and turned against them. Na what imekuharibia zaidi, na hilo utakuwa na shida naye na hii watu ya mlima, ni kupanga goons kuumiza watu, ni kupanga goons kuumiza biashara. Pale Ol Kalou police officers walikuja pale wameumiza innocent wako kwa laini wanapiga kura. So mimi nimemwambia rais, wewe hii watu ya mlima wako na hasira na wewe, lakini hii kijana yako anaitwa Murkomen has now radicalized the mountain. The people are radicalized. Ukiona watu wanafika pahali wanaambia polisi piga sisi risasi na watoki, that is a radicalized community. Hapo mbele our community hii hawatakubali kutishwa, hawatakubali goons. And I want to say we have a security crisis in the country where the minister in charge of security and the PS are in charge of goons and insecurity. Where the minister ndio anapanga goons ya kwenda kupiga watu. Where policemen are attacking citizens and nobody can take any action. Nimeona huyu waziri akisema ati tuende turipoti kwa authorities. Mimi nataka wewe waziri wa goons unijibu kama mtoto ya standard 4. Nikuulize tu, William Ruto akipanga goons waumize watu, where do we report him? Tutaenda kumshtaki wapi? Wewe Kipchumba Murkomen ukipatia Betty Maina pesa waende waumize watu wa Ol Kalou, where do we report you? Those policemen waliua watu wawili wa Ol Kalou, where do we report them? Do we report them to the other police or where do we report them? Wale waliasota kina mama, nimesikia ukisema tuambie hii akina mama atuwapige report. How do they report police to police? Wenye kuwaumiza ni polisi. Wewe unataka waende waripoti wapi? Ile vitambulisho mumepea foreigners, wewe na PS anaitwa Belio Kipsang, where do we report you? Ile passports mumeuzia watu ya RSF, international criminals, where do we report you? So the simple solution is that we are approaching anarchy, the state of nature, where people will take arms to protect themselves against government and government goons. Na mimi nikiona pahali tunaelekea, mimi it's my duty as a leader in this country to say, even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. Last week, Chinese investors walikuwa pale Ngong Road. Goons wameingia, wamewanyang'anya simu na saa na pesa na wameenda. So we are telling investors, we don't want you to be harmed here. Just stay a little bit longer, mngoje kidogo. We sort out this matter next year so that you can be safe in this country. Na nikimalizia niseme sisi watu hapa mlimani tutasaidia Wakenya wengine kurekebisha ile makosa tulifanya. We are to blame for the problems in this country. Sisi ndio tulimchagua William Ruto, amehangaisha Wakenya. Sasa ni kazi yetu to mobilize our vote, tuongeze na Wakenya wengine, tusaidie Kenya kuikomboa.
Ndio hii Kenya yetu isimame vile ambayo inatakikana. Ũguo niĩ ndiagĩcokia ngatho andũ a Kĩrĩnyaga. Nĩ mũkenete nĩ andũ a Karau gũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ. Unajua ile shida tulipata sisi kama jamii, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke, akatuacha kwa mataa. Sasa tumejipanga, tuko na gari yetu inaitwa DCP ya kupanga mambo yetu, ya kutengeneza serikali na kupanga maneno yetu hapo mbele. Na mimi siogopi nikisema, nikisikiza wananchi wa hapa mlimani, mtu yote anataka kiti ya governor hapa Kirinyaga, senator, women rep, MP, MCA. Wewe ukitaka kuchaguliwa, ujue gari yenu ya nyumbani ni gani. Chama ni DCP. Wewe hakuna mtu utaingia gari ya kwenda kwa jirani, unaingia gari ya kwenu. Na sisi